Zifuatazo ni dalili za mtu mwenye maruhani ambazo anazipitia na anaziona, tukiachana na zile nyingi ambazo tumezitaja hapo awali na ambazo zinaendelea kutajwa na watu wengine. Sasa dalili hizi zinamtokea mtu mwenye maruhani, wakati mwingine inakuwa ni ngumu kuhadithia kwa sababu ni mambo nakuta hayana ushahidi. Akiombwa evidence, toa ushahidi, anaweza akafeli, lakini mambo haya ni kweli kabisa. Na kama wewe ni miongoni mwa watu wenye kuona dalili hizi, basi na wewe ni miongoni mwa watu wenye maruhani. Ujihesabu kwamba una maruhani kwa kauli yangu. Ndugu zangu, pana ile hali mtu wa kirohani anaweza kuona saa kusimama, yani saa ya mshale inasimama kwa sekunde wakati yuko peke yake, mpaka anashangaa. Inawezekana ikawa saa nzima betri zake ni mpya, lakini ikasimama kwa sekunde na isijirudie tena. Au kuona saa ya mshale inarudi nyuma, yani akitazama baada ya saa ya mshale kutoka kule kwenda kwingine, inaanza kurudi reverse. Hii hali inawakuta watu wenye maruhani, unakuta. Lakini pia kurudi nyuma kwa majira au wakati, anaweza saizi akaona kabisa kwamba saa ngapi na dakika ngapi, ghafla muda unarudi, ghafla unajirudi nyuma kidogo, na hii hali inakuwa haina ushahidi na haiwezi kuonekana na mtu mwingine isipokuwa mtu mwenye maruhani. Lakini jambo jingine, kupata pesa ya ghafla inayomaliza kila kitu kwa ghafla. Yaani unaweza kuwa una jambo linakusumbua, linakutatiza, na jambo lako linataka shilingi 10,000, na kweli unapata 10,000 kwa njia ambazo hata hujui, kiasi kwamba hata kuwaambia watu we huna hela hawawezi kukuamini kwa sababu mnazungumzia habari za safari. Siku moja tunazungumzia na marafiki zangu habari za safari. Tumepiga hesabu zetu, kukodi gari, kufanyeje, tumezungumza habari nyingi, ikaja milioni nyingi tu. Tukasema basi inshallah tukazitafute. Basi mimi kesho saa 4, saa 3 asubuhi nawapigia simu, ile pesa ishakwisha kupatikana. Kwa hiyo yote nitaitoa mimi. Sasa inakuwa ni ngumu, lakini ile fedha kiuhalisia mimi nimeipata muda ule ule. Yaani muda ule nimeipata. Na ni kitu ambacho kwa inaniumiza kichwa kwamba natamani hii pesa ningeipata tungeenda, nimechoka. Lakini ni ngumu sana kuwaambia kwamba pesa ile umeipata muda ule. Wanaamini wewe una akiba ya kutosha. Kwa hiyo mtu kirohani unakuwa unapata pesa ambayo ya ghafla kwa ajili ya kufiksi tatizo fulani, kumaliza tatizo fulani. Pana adhana. Tunaendelea, lakini jambo jingine unakuta vitu vilivyopotea kujirudisha sehemu zile zile ambazo ulitafuta. Umepotelewa na funguo ya gari au funguo yoyote au fedha, kadi ya benki, pete na vifaa vingine ama vya urembo. Unatafuta sehemu zile zile tena kwa kina na kwa uangalifu mkubwa, lakini unakuja kushtuka kwamba unakuja baadaye unakuta sehemu ile ile uliyotafuta kile kitu unakiona tena, wakati ambapo umekata hata tamaa. Wakati mwingine ni kwamba usema nimepoteza, ndatafuta pesa ninunue kingine au ndatafuta kingine kwa njia nyingine, lakini unakuja kukikuta sehemu zile zile ambazo ulitafuta. Hizo ni dalili za kirohani. Tunasema mtu mwenye maruhani upatana na hivyo vitu. Lakini ndoto ya usiku kutokea live bila chenga, yaani ndoto fulani unaota, tukio fulani linatokea, ni mpaka yani unatabasamu ile tukio, kwa sababu ni tukio ambalo uliona A to Z, mpaka watu, mavazi, rangi za nguo, linatokea vile vile, yani mpaka unabakia kutabasamu, hata la kusema huna. Ni dalili kwamba wewe una maruhani, ni mmoja ya dalili za kirohani. Lakini ndoto ya subhanallah, narudia. Lakini kupona katika ajali ya ajabu, yaani kuna ajali inaweza ikatokea ukapona, hata kusimulia ukashindwa, kwa sababu hakuna mtu ambaye utamsimulia situation kama hiyo atakubali, kwa sababu ataona ni urongo, kwa sababu yani sawa sawa na mtu useme nimegongwa na nini na treni limenisagasaga alafu nimepona. Yani unapona kwenye ajali ambayo unabakia tu kusema alhamdulillah, unaishia tu kukaa kimya, kwa sababu Hakuna ambaye ataamini ukimsimulia, hakuna ambaye atakuja kuamini ambaye kama utakuja kumsimulia. Yaani mtu akwambia, yani ni hivyo, yani kuna vitu vingine haviaminiki. Mtu akwambia mimi sijui nilikuwa jui na virusi vya ukimwi, sijui nimepona, nimefanyaje, ada umetoa wapi? Yani haviaminiki. Lakini pia kupofushwa kwa maadui. Watu fulani wanakutafuta kwa malengo mabaya, wanaweza wakaja mpaka sehemu husika na wasikupate, hawakuoni. Yaani wewe mpaka hata ukienda kusimulia kwa mtu utashangaa. Nilishawahi kumwambia mtu mmoja hii kitu akanikatalia. Anaitwa Yahya. Nilishawahi kumwambia, bwana ndugu yangu, wewe una marohani, lakini marohani unaweza ukapitia situation watu wabaya wasikuone ya kuamini. Siku moja akaja nikamfungua marohani, akaenda huko. Alikuwa ni mtu mwenye hela, lakini baadaye alifilisika. Hata wakati anakuja kwangu amefilisika tayari, kiasi cha kufilisika kiasi kwamba hata viatu, yani viatu alivyokuwa amevaa ikabidi, yani ameingia chooni kwangu vile viatu vile vya msalani, akasema naviomba vinistiri hivi. Hasa uone mtu kwamba amefilisika kwa kiasi kikubwa. Akaja kupata kazi ya ulinzi, lakini hapo anapofanya kazi ya ulinzi watu huwa wanaiba kwa sababu zinaletwa pikipiki mpya. Sasa akaja akaniambia, Alhabibi, mimi nimepata kazi ya ulinzi, wewe niruhusu niende nisiende? Nikasema kaifanye, inshallah utakuwa salama. Asema lakini sawa, mimi na ziki na shida na hela, nataka kuoa, lakini mbona aliyetoka hapo kufanya kabla yangu alitobolewa macho na majambazi na bosi hakumhudumia kwa sababu anasema majambazi upo nao pamoja, haiwezekani waibe sijui nini. Nikasema fanya, kila mtu na bahati yake, inshallah tunaamini Allah yuko pamoja na sisi. Kaenda kufanya. Siku moja anakuja kwangu alfajiri, anasema anahema, anasema leo nimenusurika, wameingia majambazi, mimi nimekaa kwenye kiti lakini hawanioni, na kuna mwanga, kuna taa kubwa sijawahi kuona, lakini hawanioni mpaka mimi nawashtua, wao huulizana anayetushtua yuko wapi? Nikasema hiyo zo ni katika hawas na ni katika nguvu za kirohani na stara zake Allah. Lakini jambo jingine muhimu sana ambalo pia ni katika dalili za kirohaniati, kupata jawabu la swali linalokuzunguka kichwani au maswaibu fulani yapo kichwani, kuna jambo linakutatiza, unalitafutia majawabu, unalitafutia majibu kichwani. Hasa majibu yake unapata kupitia redio au TV ya mtu mwingine. Yaani mtu mwingine anaweka TV au mtu mwingine anapost darasa lake mtandaoni. Alhabibi siku anaposti tu, na ndo jambo lilikuwa linakuzunguka kichwani kwamba kwani hivi hivi, maana natamani nipate muda nimuulize, lakini unapatana na mtu akizungumza vile vile exactly kama ambavyo ulitaka kusikia, utakuwa ushapata kujibiwa. Unataka kujua kuhusu sheria fulani, unamsikia jirani yako amewasha redio tena kwa sauti ya juu kabisa, alafu mada inayozungumziwa ni ile mada ambayo ulikuwa ukijiuliza, basi wewe una marohani. Lakini kuhisi mguso, mpapaso wakati wa huzuni, wahisi kama mtu anakupetipeti hivi, la tahzan, wala takhaf, usiogope, usihuzunike. Au unahisi kama kuna mtu anakupetipeti lakini humuoni. Hii hisia inakujia wakati wa huzuni, ni ishara kwamba wewe una marohani. Lakini dalili nyingine, kutabiri thamani ya kitu. Wewe si mtaalamu wa mambo ya magari, lakini gari ukiliangalia tunasema ile gari si chini ya milioni fulani, na ukimpata mtaalamu anasema umepatia kabisa huko mule mule. Au umekiangalia kitu tu ukamwangalia mtu ukasema yule mwanamke anafaa kuolewa kwa mahari 2000, na unakuta thamani yake ndio haswa, watu wote wanasema hivyo. Au ukitazama thamani ya kitu kwamba ni kweli losheni hii au hii perfume inauzwa 30,000, lakini thamani yake ilibidi iuzwe 200,000, wao hawajui. Unakuta ni kweli kabisa iko vile. Lakini katika dalili nyingine za kufahamu kwamba wewe una marohani ni kupona kwa haraka kwa majeraha. Unapopata jeraha fulani, yawezekana watu wamesema au ni kawaida kabisa kwamba kwa jeraha kama hili lazima ulale ndani miaka 2, ukuvunjika mguu kama hivi, Lazima usugue ukae ndani, lakini unashangaa wewe, ajabu ya Mungu kwa upande wako ni muda mfupi tu wakawa naam kuta wapata jeraha fulani la mkono mpaka daktari wa kuuliza yokwambia rudi labda next mfano week au month, wiki lijalo au mwezi ujao. Waenda kwambia wewe umetumia dawa gani? Sema mimi situmii dawa zozote zile dawa mlizonipa. Sema hapana, wewe kuna kitu unafanya wewe. Sasa mtu wa kirohani ni kawaida kabisa kupata nafuu ya haraka, uponyaji wa haraka anapopata jeraha fulani. Na wengine sema ili kovu wewe huwezi kupona. Huwezi kupona, lakini wewe linapotea lenyewe. Ni katika dalili kujijua wewe na marohani. Lakini jambo jingine, kujihisi kuwa wewe ni mgeni kwenye huu ulimwengu. Yaani wewe una vitu vingi wewe havikustahiki. Ukiangalia ona, mimi mbona niko tofauti na wengine. Yaani na so utofauti kwamba ukijiona kwamba special unique, lakini waona kwamba mbona kama watu wanashindwa kuishi na mimi? Yaani kwa mfumo nilokuwa nao nagombana na watu wengi kweli kweli. Ndio unakuwa unajiepusha na mambo mengi na kazi za watu. Kwa sababu unajua kwenda kwangu mimi kufanya kazi pale nani boss ataona kumbe kazi huwa zinafanywa hivi. Naanza kuweka dosari kwa wengine. Yaani wakuwa wajaribu kujificha ficha. Lakini dalili nyingine ambayo pia ukiiona uko nayo hii tabia, jua kwamba una marohani. Ni tabia ya kuchukia kuwazima vitu au kusheashea, hususan nguo. Yaani kwenda kuwazima au kuomba. Yaani uko lazi wewe ulale na njaa, hata kama unasaidia watu mtaani, unawasaidia majirani, unaamiliana nao kwa wema, unaishi nao vizuri. Siku unaweza kulala na njaa kwa sababu ya kukosa kiberiti ambacho ungeenda kuomba hata pale kwa jirani. Waona kama unyonge, na si kwamba kiburi, waona kama unawauzi watu na starehe zao. Waona kama watu unaharibu bajeti zao. Kwa hiyo kuna wakati nakumbuka miaka ya nyuma, hali tete, mimi nilikuwa natoka naenda kwa sister, miaka ya nyuma kweli yani. Na njaa ya siku mbili, sijui sijala na sijui nikifika pale nakuta nafanya kazi za kusomba maji na wasaidia kubeba madumu ya maji. Lakini muda wa kula naona unyonge, tumbo moja, mama mmoja, lakini naona kama na wadhulumu, yeye mwenyewe ana familia kubwa na mimi nikali tena. Waona kama naaga tu bana, inshallah mimi nakwenda. Yaani hivyo. Kwa hiyo unakuwa unapata unyonge kwenda kuwazima vitu kwa watu au kuomba. Lakini pia hata kuvaliana valiana, mtu akikuazima nguo hiyo ndo ya kwake. Mazima wewe ibebe tu. Ili kwamba wewe umeichukua na mimi niichukue, never. Lakini dalili nyingine, chakula kupoa, kupooza ghafla. Yaani chakula kitakuwa ni cha moto kiasi kwamba hujakifanyia juhudi zozote. Wewe kukaa tu hapo, kunyanyuka na kukaa au kufumba na kufumbua, kimekuwa cha baridi. Hii kama haijakukuta omba dua sana ikukute. Ni moja ya dalili moja mahususi sana. Wapewa chai ya moto. Chai ya moto usinywe. Inawezekana watu wanasubiria ipoe, wanapooza, wanafanyeje? Wewe ukaichukua tu vile imepoa ukaipiga pa, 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 ya baridi. Yani kama vile kuna mtu anakupoozea chakula au anakupoozea ile chai au uji na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kuona vitu kama hivyo ni isharati kwamba wewe una marohani. Lakini pia kupenda kuketi sehemu za juu na kuchola vitu. Kuchola vitu kivipi? Kuwachola watu. Wapenda ukifika kama hotelini ukae chumba cha juu, wewe ukiangalia watu, ukisoma tabia za watu, mienendo. Au kama ni nini restaurant au kwenye cafe, wapenda kukaa sehemu za juu au sehemu za mwisho ambapo utaweza kuona kila kitu. Ambapo utaweza kuona kila kitu. Hii pia inakuwa inakusaidia sana. Lakini pia wanyama wa nyumbani wafugwao, ikiwa mbwa, paka, kukuogopa au kukuzoea kupita kiasi, kupitiliza. Aidha wanakuogopa chukuni wakimbia ya, ama kukuzoea yale mazoea ambayo yamepitiliza. Au dalili nyingine, umakini uliopitiliza wa ndani. Umakini wa ndani nao maanisha hapa, na naomba tuelewane vizuri. Kuna umakini wa kawaida ambayo yote anaweza akawa nao. Mtu wa kirohani, dalili za mtu ni marohani, anaweza kuwa sebule lake, panzia lake, Vitu vyake kuna namna ambavyo huwa anaweka, hata kama utasogeza sentimita moja, hata kama utasogeza kiasi kidogo, yeye atajua hapo umesogeza. Yaani ana mifumo, namna vikombe vyake anaviweka, namna sahani zake anazipangilia jikoni au kabatini, nguo zake. Ukisogeza au hata ukafungua, atajua hapa mtu alikuja alifungua hapa. Yaani ni makini kupitiliza, makini kupitiliza. Tumeona sema Al Habiby, mimi mezani kwangu kisogeza hata peni kidogo hivi au hata waya wa chaji nimewacha hivi, ukisogeza sema hapa uligusa hapa. Yaani uko ni mtu makini, umesoma vivuli na mazingira ya sehemu yalivyo, unajua hapa pako hivi, pale pako vile, hapa pako hivi, pale pako vile. Lakini pia kupendwa na watu ama kuchukiwa ghafla pasi na sababu pia ni dalili za mtu mwenye marohani. Watu wanakupenda bila chochote, hamna hata ulichowafanyia chochote, ngapulila kama Al Habiby pangu pakavu tia mchuzi, lakini watu wanakupenda tu. Lakini pia watu pia wakuchukia hujafanya kitu, joloza korosho, wenye vitone moyoni, wakuchukia tu. Mimi yule simpendi ya, simpendi anavyoongea, simpendi anavyofanyeje. Ni dalili za kirohani pia, si twafurahi tu sasa, dalili zetu hizi fresh tu. Lakini kupokea siri za watu kwa njia ya urahisi mpaka unashangaa hivi, huyu nimemgusa wapi mpaka ananiambia haya mambo? Wapi nilikompapasa huyu mwenzangu mpaka ananiambia mambo kama haya? Yaani shangaa mtu achekana wewe anaanza tu kuporomoka tu siri zake ambazo unasema hivi, siri hizi huyu kaniona wapi? Amenijuaje? Mbona ananiambia siri nzito hivi, mambo makubwa kama haya? Huyo kabisa jua ni katika watu, wewe ni katika watu wa kirohani. Wewe ni katika watu wa kirohani. Lakini pia kuchoshwa na mazungumzo ya muda mrefu yasiyokuwa na tija. Yaani watamani mtu akija aongea haraka haraka aende kwenye point kuu. Na hii tabia inawafanya muonekane mna kiburi nyie wanangu wa kirohani. Kivipi? Mtu aonekana, mtu anakuja naeleza maelezo mengi, wewe ushajua huyu anataka pesa. Anasema haya chukua, unataka shilingi ngapi? Sasa kukatisha yale maelezo, yule anafanya fedha. Unaonekana kama unajifanya una hela labda wewe cash, kwamba wewe ni mtu wa cash. Ni kwamba mtu ni marohani apende maelezo mengi yasiyokuwa na msingi wowote. Wakati kwenda kwenye njia kuu inawezekana. Kwenda kwenye mada kuu, mimi nimekuja hapa na shida, unikope pesa, uniazime. No maelezo mengi. Sasa hizi habari, asalamu alaykum, asalamu alaykum, salamu fulani, uje kwenye mada kuu. Watu wa kirohani hawapendi maelezo mengi. Yaani hawapendi maelezo mengi. Lakini pia kutokupenda makelele, ili nishaliweka wazi, hawapendi makelele. Lakini pia jambo jingine pia changamoto hii ndani sio nzuri kwa sasa. Si nzuri sana kwa sasa. Nafikiri hivi tuishilizie hapa kwa leo. Insha Allah, kama kutakuwa kuna maswali mtaniuliza, wale ambao watakuwa wanataka huduma ama shauri, maswali, namba nitaweka hapo chini insha Allah. Kwa haya machache tu, ni miongoni mwa wale ambao wenye kusikiliza maneno na kuyafuata mazuri. Walhamdulillahi rabbil alamin.